Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Harmonize.
Harmonize ni jeshi, kwa hiyo lazima achukue wanajeshi wenzie.
Harmonize achukui migambo.
Achukue migambo kwa sababu mgambo atafanyaje kazi na jeshi? We jeshi ushaambiwa jeshi. Harmonize akurupuki, anaangalia wabunifu.
Wenye uwezo.
Wenye uwezo, yani mwenye uwezo binafsi aliozaliwa kipaji alichozaliwa nacho. Kwa sababu Konde ana kipaji alichozaliwa nacho. Kwa sababu kwa nini nakwambia ana kipaji cha kuzaliwa? Of course anafanya kitu kama masiara lakini Ndio kinafika kwa jamii.
inaenda mjini.
Na jamii kubwa inakipokea vizuri tu. Vile vile hata kina Marioo, waona hata miziki yao akifanya, ndio maana wakaniambia anapiga mapiano, akifanya mapiano anafanya kwa, kumbe kile ni kipaji chake. Tunatarajia vitu vizuri. Hakitoharibika jambo. Ili mradi wameenda kuungana, basi tunahitaji wanajeshi wafanye kitu cha kikamilifu.
Wanaosema kwamba Marioo amepotea kwenda kwa Harmonize, kwamba Marioo kapotea kwenda Konde Gang.
Akona Ibra akapotea kuwa Konde Gang. Huyo Angela akapotea kwa Konde Gang. Huyo Kili kapotea kwa Konde Gang. Huyo Chidi kapotea kwa Konde Gang. Si ndio?
Country Boy yule pale.
Country Boy kapotea kwa sababu wana wasanii wakubwa tunawazungumza sasa hivi. Ibra, Country Boy, sio kina nani, wakina Angela, ni wasanii wakubwa ambao wanajulikana East Africa na pia na Afrika nzima. Hakuna swala jua kwa sababu ukishaingia tayari kwenye mtandao tayari watu wanakufahamu.
Washakufahamu.
Tayari unafahamika. Unaniambiaje hao wasanii wadogo? Au kwa nini yule msanii mkubwa anaenda kule anaenda kushuka, anashuka vipi? Yaani ukishaenda pale tayari ni brand tosha.
Brand.
Tayari yani ni brand yani tayari bwana nani? Marioo yuko Konde Gang. Tayari Afrika nzima washakujua. Hata kama kunakuwa na vipande labda Zimbabwe, Malawi hawakufahamu, tayari watajua Konde Gang wamefanya kitu fulani kwenye jamii. Sasa tunawasikiza Konde Gang, Konde Gang. Namaanisha kwamba hata huyu Marioo ana mashabiki wengi sana. Tayari yuko nyumbani kwetu. Kuna nini tena? Familia imeongezeka. Mashabiki wa Marioo watakuwa mashabiki wa familia yetu.
Marioo yuko mzuri zaidi. Sababu Marioo ana uwezo wa kwenda kubadilika. Unajua muziki sasa hivi unahitaji kubadilika. Ya, lakini watapokuwa wako pale watapeana ushauri na watapanda kimziki zaidi. Watakuwa wako vizuri zaidi.
Ameungana na jeshi.
Ameungana na jeshi, jeshi mwenyewe kama unavyomuona.
Marioo kijana ambaye anafanya muziki wa mapiano.
Marioo anafanya mapiano na vile vile naye Konde Boy anafanya mapiano, lakini kuna utofauti pale mapiano unavyokuwa unapigwa muziki wa mapiano. Muziki wa mapiano ulianza South Africa. Ndio wanacheza sana muziki ule. Au sio bwana eh? Marioo alianza kupiga ngoma piano, akaja akapiga Konde Boy.
Marioo amepatia kwenda kwa Harmonize.
Sana. Amepatia, hajakosea kwa sababu muziki wa sasa hivi lazima kwanza unaenda na vikundi asilimia nyingi. Muziki wa sasa hivi utakunyanyua kutokana tayari utakuwa una rebo. Kwa hiyo hajakosea Marioo kwenda pale, yani kaenda kujikuza zaidi. Kwa sababu muziki yenyewe peke yake utapokuwa wewe kama wewe unaumiza kichwa sana, lakini ukiwa na rebo naamini utawika zaidi.
Wewe muziki peke yako huwezi kufika mbali.
Huwezi kufika mbali muziki peke yako bila kunyanyuliwa na watu.
Lazima ujiunge na kijiji.
Lazima ujiunge na kijiji, na kijiji chake na kinahangaika. Kijiji kama cha Konde Boy, kijiji cha vita. Yaani ni hatari tupo.
Konde Gang kuna waka moto.
Baya sana ule kijana. 2020, 2021 hamna mtu anayemkataa, kafanya zote vizuri.
Harmonize.
Ngoma zote alizoachia.
Na sasa ameongeza jembe jipya.
Ameongeza jembe jipya na albamu yake aliyotoa nyimbo 20 zote zimehiti.
High school.
Za high school ziko vizuri sana. Sana, sio kidogo. Mimi mwenyewe baba msanii naimba, lakini naamini kwamba siku yoyote nitapokuwa nimekaa revo lazima nifike kwa Konde Boy. Afu njia moja vile vile.
Ah, umetokea kule kule.
Umetokea kule kule, sisi kwetu pale Ikwiriri, lakini ni njia moja ya Kiura Road hiyo.
Au sio?
Namkubali sana Konde Boy, respect sana. Aendelee kukaza buti. Naamini kwamba hata Mondi mwenyewe alivyokuwa amepambana akafikia level ile, naamini atafika zaidi ya pale alipokuwa yeye. Atakuwa juu zaidi.
Unaonaje unapokuwa unaona Harmonize? Harmonize amekuwa akisaidia vijana wengi sana. Unaonaje hii?
Kwamba anasaidia vijana wengi kutokana katika mazingira kwamba yeye vile vile kapitia kwenye kusaidiwa. Huwezi kupata mafanikio bila kusaidiwa. You are never. Hawezi kupatikana mafanikio bila kusaidiwa. Lazima usaidiwe ili nawe uweze kupanda juu na hivyo hivyo wasaidie wenzio waliokuwa ya chini nao wafanyaje? Waendelee kupanda.
Kwa hiyo sasa hivi Marioo anaenda kuwa msanii mkubwa.
Anakwenda kuwa msanii mkubwa. Yaani tuseme yani katika Afrika maana yake kwamba anajulikana, lakini kafika pale, kafika kwenye kitovu. Unajua bwana, rebo ni kitu kikubwa sana. Yaani msanii ukitaka kuonekana kwamba uende kuiti sana, ukae kwa muda mrefu, ukafanya kazi, lazima ukiwa na rebo inakunyanyua sana, tofauti unapokuwa katika mazingira meneja anakuwa ni ambaye anakuwa ni meneja tu wa kawaida, lakini unapokuwa na kikundi kinakuwa vizuri zaidi, mimi nachokiona. Na asilimia nyingi kwenye vikundi kama hawa wakina nani walipisha kwenye vikundi ndo wakapanda zaidi. Yeah.
Harmonize sasa hivi ana wasanii kama 6 hivi.
Na wasanii kama 6 au 7 sidhani kitu kama hiko. Wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri. Kumuona Ibra anafanya vizuri, kumuona Kile anafanya kitu anafanya vizuri. Wote ngoma zao wamezicheza zote mpya zimetoka hapa. Naamini zote zimeiti vizuri sana. Huwa nazifuatilia sana ngoma zao nyingi nyingi kwamba wametoa vizuri na wamepambana fresh kabisa. Na tunawaombea wapambane zaidi. Tunataka tutengeneze nchi.
Lakini wewe unapokuwa unamuona Harmonize, Harmonize amefikia level za kuwasaidia wasanii wengine. Harmonize amefikia level za kuwaongeza wasanii.
Level ya kuongeza wasanii amefikia. Unajua kuna kitu kimoja kwamba utapokuwa una msanii pale ndani pale katika lebo yako kwamba anasaidia vivyo mashairi, unajua huwezi kuonekana kila siku kwamba ukatunga ngoma kwamba ukazifanya wewe tu vizuri, lakini naamini kwamba utapokuwa na vijana kama hivi, je, utamuuliza leo kijana wako, bwana, idea gani umeitengeneza hii? Una uwezo ukamsaidia naye akapanda zaidi ya wewe, na vile vile akakusaidia yeye vile vile ukaendelea kupanda. Ndio muziki unavyokuwa. Mashairi on time moja unaweza akaenda, mwisho wa siku mashairi yako akawa ameshuka, au kamsikiliza kijana wako mwingine, vipi mashairi yako yako fresh, akaandikwa, mtu wetu acheze, mtu yaangalie yako vipi, akatengeneza kitu kikapanda. Ya, na Marioo vile mtunzi vile yuko vizuri, sio kidogo.
Marioo yuko vizuri kwenye kutunga.
Hajaenda kupotea, yani pale ndo kaenda kuzidi kuwika.
Sawa sawa.
Kwa sababu tayari yupo katika rebo, kaenda kuwika. Kwa hiyo tunamwombea kwamba asaini mkataba, asiwe na wasiwasi, kwa sababu katika mazingira yeye mwenyewe kwamba alivyokuwa kabla katika rebo tu bado nakimbiza. Unafikiri hapo kwa pale inakuwa ni zaidi ya pale. Uwezo wake utakuwa mkubwa, na Konde Boy mwenyewe mwandishi mzuri, yuko fresh, yani tunamkubali kusema ukweli.
Marioo hawezi kumuua Ibra.
Ibra kwa Marioo na Ibra, Marioo ni mkali. Kwamba Tanzania nzima tunasema kwamba Marioo hata kwa katika vitikizio yeye na Jinako hamna tena ambao kumweka zaidi ya yeye. Marioo tunakuombea Mungu, pambana, sikilizana na wenzio kwenye kikundi. Kikundi ndo kikundi. Yaani kwamba tunapenda kuonekana msanii wetu tumekukubali, kikundi ndo kikundi. Kaa na wenzio, fanya nao mziki kikazi, usiangalie mziki majungu, usiangalie mbona nani katoa ngoma kali zaidi ya ngoma mimi. Atapotoa kali, tafuta kisu kikali, mpite zaidi yake. Tunataka mziki wa kupanda.
Sawa sawa.
Bongo. Yaani bongo nataka tu baada ya miaka 4 hii na yani nafanya kama ndoto, miaka 4 hii tunataka tu kama Nigeria.
Sawa sawa.
Ndio tunaitisha Afrika, kutoka Nigeria tunakuja sisi, hamna nchi nyingine tena. Ambao kushindana kutoka Nigeria na ndo first kutoka tunakuja sisi. Kwa hiyo Marioo tunapenda kwamba kafika Konde Boy tumefurahi na atazidi zaidi, lakini kuona kikundi ni bora zaidi. Kampani zinakuwa kubwa zaidi.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Sana blaza.
Inaitwa PTV Tanzania.
Safi kabisa, iko vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view Kila vitu vinavyotupwa hapa PTV, One Love, One Blood, One Happy.